Nimerudi. Assalamu alaikum ndugu zangu Waislamu. Sorry. Bwana Yesu asifiwe kwa ndugu zangu wa Kristo. Leo nimerudi kwa mjadala tu mwingine, sio Boy Child. Kwanza nimeisimamisha kidogo, but nitaendelea nayo juu niliona watu wanaipenda. Leo nimekuja juu ya mitihani. Sasa majibu yameshatoka ya watainiwa wa KCPE. Na hii ni ya kwa wazazi, especially wazazi. Naongea tu na wazazi. Yenyewe ni vizuri, tunashukuru Mungu matokeo yametoka kwa watoto wetu. Na tunashukuru Mungu kwa wale wamepita na kwa wale pia wamefeli. Saa zingine kufeli si kupenda kwa mtoto. Saa ingine mtoto anaweza kuwa amestresiwa na kitu ama pressure fulani kutoka kwa nyumba, ama huwezi jua, saa ingine watoto huwa wanafikiria, wana mawazo mengi, watoto wana mawazo. So mimi tu ni kuomba tu wazazi tuwatie moyo watoto wetu, wale wameanguka, yani wale wamefeli, wale wamepita wakafanya vizuri, tuwashukuru na tuwatie moyo kwa wale wamefeli. Kuna siku ni kujaribu na kujaribu na kujaribu, kila saa ni kujaribu tu. Na tunashukuru pia kukelia kwa hiyo kiti ufanye mtihani ni neema ya Mungu, si kwa kupenda kwa mtoto ama kwa mzazi, ni neema ya Mungu. Kuna wengine hawakufanya mtihani, wameufanya wakiwa kwa hospitali, wengine wamefanya wakazaa, unaona. Lakini mtoto wako amejitahidi, amefanya mtihani na either akapita ama akafeli. But yote ni kushukuru Mungu. Kufeli, kuanguka, yani kufeli na kupita, yote tu unashukuru Mungu kwa sababu ni neema huyo mtoto kukaa na kuona amemaliza huo mtihani. Kwa miaka hiyo yote 8 amemaliza mtihani wake salama wa salmin. Ni kumtia moyo, sio akilete majibu nyumbani mzazi unaanza kumlaumu. Oh, umefeli, sikuwa nataka haya marks, nilikuwa nataka marks haya, nilikuwa nataka hivi. Hapana, tafadhali, tafadhali, tuwatie moyo. Hata kama umefeli, ipo siku ingine utafanya vizuri. Na jaribu uongeze hizi marks ziongezeke. Jaribu utie bidii zaidi. Mwanangu, jaribu utie bidii zaidi, jaribu. Tusiwavunje moyo. Kama umeona arudie class ni sawa, muongeleshe. Kuna njia mingi za kuongelesha mtoto. Umuongeleshe kwa njia nzuri, si hata ninaona hutaenda shule ya maana, wewe kazi yako ni kufeli. Hapana, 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 hapana. Tuwaongeleshe, muongeleshe, mcongratulate hata huyo amefeli, mcongratulate, mwambie umefanya vizuri, hata kumaliza hiyo pepa ya mwisho ni vizuri, umefanya na umefaulu. Tusiwavunje moyo watoto wetu jamani, tuwaeke bidii, yani tuwatie moyo, tuongee na wao, hata wale wamefeli, tuongee na wao na tuwatie moyo jamani. Kama wazazi, tuwatie moyo. At least ataona, ai, hata mzazi anani appreciate. Yeah, inabidi appreciate mtoto, usimvunje moyo. Mwambie jaribu, hata najua siku ingine utafanya zaidi. Utatoka hapo, utaenda hapa. Utatoka kwa hii marks, najua utaenda kwa ingine. Iko na afadhali kidogo. Weka bidii, weka bidii. Hivyo tu ndio nimeona niongelee. Tafadhali, tuwatie moyo. Kwa wale wamefeli, tuwatie moyo, tusiwavunje moyo. Na kwa wale wamefanya vizuri, hongera. Hongera kwa watainiwa wale wamefanya vizuri, na kwa wale pia wameanguka, wasivunjike moyo. Kuna mara iko kujaribu tena na tena na tena na tena, na utafanya vizuri. Utafanya vizuri. Nimeshukuru kwa kuangalia video yangu, nashukuru sana. Mbarikiwe sana na mkuwe na wakati mwema. Asanteni. Nawapenda.